Game iko sawa.
Katika mkono wa buriani Wanaishiara bao moja kupitia tuta la penalti, naye kijana Carlos akasema mlinisajili kufanya kazi, akapiga tuta lile, kipa akapiga bizi, akaliachilia neti zikapewa kazi.
Bila shaka.
Kipindi ni cha lala salama, ngoma na Ishiara chungoma sasa ni kijana Mura, piga mkono kwa mbali huko kumtafuta Kome, chupa juu namna gani, kichwa safi kinaenda huko, anakata ni team captain tena namna gani, anaita kijana Sami Aridichi, unaulizwa anaitwaje Sami, namna gani anachukuliwa Sami, Sami ngoma inakimbia huko ndo kunje.
Bila shaka. Alifanya skili nzuri kabisa Dennis Muyadi hapo. Alifanya kutisha ni kama anapeana pasi kisha akamtoka.
Kaka, nilikwambia kama kuna mchuano mgumu ni debi.
Ni debi. Bila shaka hiyo.
Debi ni ngumu.
Hilo nimekubaliana nalo.
Kipindi cha kwanza debi likatoa 0-0.
Bila shaka.
Kipindi cha pili debi linatoa bao. Namna gani fanya masiara?
Asante sana.
Anakimbia kama kinyamani kijana Domi. Domi na Domi. Namna gani Domi amchukua Cristiano. Domi tena ofti, ofti namna gani? Ngoma linafyagwa. Vijana wa EWASCO wanafanya kazi ya ziada. Fanya kijana Kinya Stanley. Sasa anapekua kwa kushoto kwa kulia. Anacheza kwa kijana Carlos. Carlos, Carlos. Kwa kijana Morris. Morris, sasa shughuli namna gani Doku? Azua kijana ni Deno. Kijana katata shughuli, anakata kijana Jiha. Kapteni namna gani? Picha mtu kanjo. Anakata ni kijana Paminas. Anatulia ndani ya Bisaka. Chenga huyo kijana Kome. Chango haraka haraka nyuma kuna Stanley. Ngoma linapigwa kwa mbali huko na kata Mura. Chukua ngoma sasa ni ukiungo creative huyo. Achukua tena kwake Mura. Chini kwa chini Mura. Kumana kata huku Carlos. Fyeka mtu kiatu.
Sisi tumeshabikia mashabiki wa EWASCO na Ishiara FC na tumeona Embu mpira ya football inaendelea sana, na mimi nimefurahia ile mpira nimeona hapa. It is international ball. Hata hao vijana wamekuwa hapa wanaweza chezea hata Harambee Stars, wanaweza chezea timu zingine. Kwa hivyo ningetaka kuambia wale mascout wanaangalia the national team ya Harambee Stars wakuje Embu waangalie vijana wetu wawachukue. Hapa kuna vijana ambao wanaweza chezea Kenya na tuweze kushinda vikombe.
Mimi naitwa Dennis Muyathi, captain ya EWASCO. Game imekuwa poa. Tumecheza, tumeenjoy. Kuna vitu tokea tu, lazima tupate mshindi. Alafu pia hao ni mandugu zetu, tumekuwa pamoja kwa timu moja. So derby lazima ikuwe na hivi vitu kadhaa kadhaa na lazima tupate mshindi. So mi nasema game imekuwa poa, lakini kidogo tu referee amekuwa bias. Hata kwa derby ilitutolewa marefari mbali. Wanakuja hapa wanaanza saa hii si ile time ya kitambo, wacha ngoma itambae kwa uwanja. Mimi na wish all the best, ni best team. Tumecheza nao, tumesikia sisi tunajibuild tu. Saa hii tumepeana almost timu yote mzima, so tumechukua vijana hapa Embu, bado tuna gel. Pia sisi tumeenjoy, tumecheza ball iko sawa. So mimi na wish all the best, hata huko mbele wanaenda.
Labda game next mko na timu gani na mna prepare aje?
Kesho tuko na Itoreka hapa home pia. Hiyo nayo tutapiga win, tumejiprepare vizuri, wiki yote imekuwa poa. So next kesho pia saa 9 tutakuwa hapa hapa stadium. Na hiyo nayo tuna promise mashabiki tutawin.
Hii season imepita mlikuwa nyinyi ndio machampions wa Div 2. Labda hii season mnapangaje?
Hiyo swali iko sawa, lakini sisi ndio machampion. Hata ikuaje sisi hiyo jina ya EWASCO hakuna mtu alibeba. Ni sisi tu. Sisi ndio machampion. Hata saa hii ukiitishwa machampion utapeleka nani? Sisi ndio machampion. Tunafaitia hiyo. Ligi bado ni changa. Hii ni game 4. Before ifike game 5, game 6 na ligi ishe, tutakuwa tumejipanga na tumerudi pale top. Timu ni mbili. Tusipochukua 1, either tuchukue tu ama hiyo hata hiyo 1 tuchukue. Tukiwin game zetu hizo zimebaki zote pia tunaweza.
So far mko na point ngapi?
Sasa hii tuko na point 1 na tumecheza game 4.
Na labda hiyo kwa mumeanza slow inaweza slow your ambition.
Hapana, haiwezi. Juu kutoka saa hii tuamue hizo game zingine tuwin zote. Alafu hao wako huko juu wa lose. Unajua hii ni ligi, si ati ni tournament. Wamecheza hapa, tutaenda huko kwao, tunaweza wapiga hata kwao. Hizo timu zimetupiga, tuenda huko tuchukue point. Tunavuka hapo number 1.
Kuna timu zingine, kuna teams zina wachezaji wana experience, wamecheza ligi za juu, pia wamekuwa kwa ligi for long. But na team yenye tuko nayo na technical bench plus management, I think this is the best team around.
Okay, kulingana na vile unaona game ya Embu hapa unaona aje?
Mpira ya Embu imegrow. Congratulations to the office, FKF na pia yeyote macoach, mafans na yote mwenye support football.
Sasa
Na alafu labda niulize swali la mwisho kuhusiana na mafans vile wanajitokeza siku hizi ikilinganishwa na kitambo. Labda hiyo inaonyesha pia nini na himizo lako kwa wenyeji wa kaunti ya Embu kwa wanajitokeza kwa wingi?
Ukilinganisha boli ya saa hii na kitambo hapa Embu, naweza sema boli ina grow juu mafans wanatokea sana. Tuko na timu moja ya Division 1, tuko na pia timu ya wasichana Division 1 na tuko na timu nne Div 2. There is a team pia imepanda kutoka Div County League to Regional League. Naweza sema boli ina grow.
ningetaka kuuliza kulingana na vile wewe unaona type of management ya ball, uwanja, county government, vile serikali inawasupport na hizo maneno.
I think.
Kama sasa tukienda Ishiara tunaweza pata uwanja kama hii na hizo maneno.
Ishara naweza sema hatuna challenge ya uwanja, labda wakati wa mvua mvua hivi ndo kuna challenge. In terms of management, Ishiara got the best management, the best.
Ungependa kuambia serikali namna gani?
Ningependa kuambia serikali pia iweke vijana active juu ukiangalia sana sana this festive season vijana wengi hupotea sana, but this is the high time pia unaweza keep vijana busy wasipotee sana. Wakiwa kwa uwanja hawezi fikiria mambo mingi.
Jana tuliona finals ya CECAFA, hao vijana wetu wa under 18, na kuna watu walitoa maoni yao kulingana na vile wao wanaona. Kulingana wewe na mambo hiyo CECAFA na hii ball inachezwa hapa, ni nini ungetaka improvement ya wa teams ya under 18 na national team? Ungetaka watumie mbinu gani kuchagua wao national team wale wataingia kwa hizo mchezo?
Ile kitu naweza sema ni talent mingi ziko outside the cities, but ukiangalia wameconcentrate sana na hizo town bigi bigi, hapo ndo wanaendea wachezaji, but kingia huku mashinani kuna talents pia, nyinyi mmeona these are hapa Embu, yani kuna talent pia in hizi eastern places juu it's rare sana uone mchezaji amechukuliwa from eastern, but if they can visit us from this side wanaweza pata pia wachezaji wazuri wazuri.
Kwa hivyo unahimiza serikali iache mambo ya Nairobi ikuje hapa mashinani.
Waingie mashinani kidogo, we have got very best players.
Asante.